Unajua, of course mimi nimeamua sana nikulete nyumbani. Masuala ya kwenda guest kwa mimi siyapendi.
Lazima balance pesa eh?
Exactly. Hiyo ni pesa ambayo mimi napeleka guest na niwekeze baadaye. Tu tuone tunaishije na familia yetu kama Mungu akitubariki. Hapa ndio sehemu najiegesha mama.
Sasa ni pazuri.
Ndio sehemu pekee. Of course yeah. Kwa kuanzia sio mbaya. Kwa hiyo karibu sana ndani.
Ah, see, wewe kichwa. Unataka na huyo ukaue kama wajuzi ulivyoua. Alafu unatupa mtaroni, unawapa watu kesi wasiojulikana. Wanawake kila siku wakija kwako, huyu amekufa, huyu sijui ana mape. Yaani wewe mashi. Na huyo mdada watu mzuri unataka uharibu. Umesahau na gono, gono zembe. Ile gono ambalo likikushika usitembee siku mbili unakufa. Huyo mtoto wa watu mdogo kama huyo. Unataka ukaue?
We kaka, wewe.
Yangu macho.
Hem, niambie basi, funguka mimi nikuelewe.
Ongea na watu vizuri. Dunia imeoza. Yaani sasa hivi kila mtu anashika sanda yake anakufa nayo. Dunia imeisha.
Kwa nia yako wewe unataka uniue. Nife kabisa nitoweke duniani ndo furaha yako. Kumbe ndo tabia zako, umezoea kuua. Baba, Mungu ni mwema. Tunalindwa na Mungu, malaika wanatulinda. Upo ushindwe.
Si tumeshushwa tu.
Kama umezoea kuua, uko huko.
Tu dada yangu.
Jiangalie kifupi, sijui hata nilikuonea huruma.
Nyie. Haya. Kwa hiyo mwanangu sasa umeamua uvuke mipaka. Yaani kwamba masiara kikawaida sasa umeyashindwa, unaamua uvuke mipaka. Bro, sikiliza nikwambie. Hayo mazoeo uliyoyafanya hapa yamevuka mipaka. Kuna vitu mtu ukiongea mtu anakusikiza, lakini vitu vya kipuzi. Mimi na ndoto na huyu binti, na future, nataka nioe. Unakuja kuniharibia kweli? Hilo gono linipa.
Hapo na bado. Yaani wewe si unataka tutibuliane mambo? Na bado nakwambiaje? Hiyo ndo tunasema ni trailer. Bado movie yenyewe ya Andoni Rambo Jackson takuonyesha. Ngebe sipo.
Shem, mimi bana nimeona kuliko kukosana na mmeo, nikufikie nikuambie alichonifanyia mme wako mimi sio kizuri. Ule ni unyanyasaji wa hamu. Unanielewa ninaposema unyanyasaji wa hamu? Nimekuja hapa na mchumba wangu ambaye natarajia kufunga naye ndoa. Anafika anaanza kumwambia mchumba wangu, oh, nina sijui nina gono, nina kaswende. Mimi eti nauaga watoto wa watu. Mimi nimeua lini? Kweli? Mimi ni wakuua watoto wa watu? Mimi
Shemeji. Ila kweli wengi wamekufa kwa staili hiyo. Wamekufa. Maana mimi mwenyewe unaowakanyaga nimewaona wengi, nimewashuhudia. Sema mwenzangu umenizidi viwango, mbea wako ni wa viwango.
Mimi msema kweli.
Ila sasa ngoja niwaambie kitu hapo. Mimi habari za kwanza kugombanisha watu sizitaki. Sawa? Wewe hapo unachokifanya unataka unigombanishe mimi na mume wangu. Sheria ni moja.
Ameshindwa.
Haya mautani yenu mimi sitaki kuyaingilia. Mtajuana wenyewe. Kama wewe na yeye ana sehemu anaendaga haribu, ila kwangu mimi huwezi kuharibu, ndio umefeli. Mimi hii ngoma nimetoka nayo kijijini huko, mpaka mjini hapa, kuachanisha ni ngumu.
Ni ngumu. Na vile venye najua kupeleka moto vizuri.
Ah sana kimbaumbau.
Yeah.
Hatari.
Sukuma show. Sukuma ndinga.
wewe na mke wako lenu moja. Haina noma. Raundi za 45 dakika za kwanza umeshinda. Sawa.
Sukuma ndinga. Sukuma ndinga. Movie shoda.
Sawa, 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 umeshinda.
Unajua ile ya
Umeshinda, umeshinda.
Hilo. Movie shoda. Wewe mwanangu vipi? Ah, mwanangu nimeshikika kinoma mwanangu. Naomba nistiri ndugu yako hata mchele kilo hizi 3 hapo unipe na mkate huu na majani ya chai mwanangu. Hapo kesho asubuhi. Yaani mzigo wako.
Bana muuza duka. Jichanganye. Eti atakulipa kesho asubuhi. Akikulipa niite mbwa. Mimi namjua huyu vizuri. Ana madeni. Unasemaje? Una madeni wewe, umeshafilisi mtaa wote kule, maduka yote kule wanakujua. Alikuwa ananunua hapa huyu. Alikuwa ananunua hapa. Ndio sasa hivi amekuja. Wewe unakopaje ndio siku ya kwanza umekuja kununua. Lipa madeni.
Kwa hiyo tunaharibiana, si ndio? Umeamua uniharibie, si ndio?
Niko kazini.
We, nani njoo kwanza.
Wewe mwenye nyumba
Mwenye nyumba anakuja.
na nimpanga mwezi huu sipo, nimwambie nimesafiri na wiki 5.
Nitamwambia upo. Haya.
Habari hapa dada.
Salama baba, karibu.
Ah, asante.
Za siku.
Nzuri bwana.
Karibu sana.
Huyu jamani nimemkuta.
Wiki ya tatu saa hizi hayupo. Hatuko naye wiki ya tatu yuko kijijini huko na simu zenye hazipatikani, sijui kafa, sijui mzima, yani havijulikani baba.
Sasa mbona kama kodi yangu mnanizungusha sana ndugu yangu?
Kumbe tunadaiwa kodi.
Wiki ya nadai na miezi mitatu saizi. Sasa sijui
Sasa huko alikoenda ndo ameenda kutafuta hela, atarudi, lakini atarudi aje hapa.
Yupo.
Usimsikilize huyu ni kichaa, akili zake zimeruka.
Yupo wapi?
Yumo ndani.
Ah, haina shida.
Yupo baba, ende.
Tulia nimsikilize. Unasemaje kijana?
Yumo. Si mme wa huyu dada Juma Jicho yumo.
Yumo ndani. Mume wa huyu dada.
Sikiliza, nisikilize mimi. Yupo.
Tena amekuja anakimbia.
Hii ni nyumba yangu, naingia na kagua mwenyewe, naingia popote ninapotaka.
Sikiliza sasa. Sikiliza.
Ah, wewe niachie.
Sikiliza, subiri kwanza. We, huyo muongo ni mgonjwa wa akili.
Yumo. Nenda kwenye chumba chake yumo.
Njoo hapa. Dada, huyu ni dada. Hayupo. Ana wiki ya tatu. Sasa blaza, chagua kitu kimoja. Mzee, nipe kodi yangu.
Sasa ndugu yangu,
Sikiliza mzee, sikiliza. Uongei na wewe, ongea na mimi. Ninayekudai ni mimi. Wewe dogo.
mimi na yeye tunaharibiana kwenye mambo ya kijinga.
Wewe sikiliza. Sikiliza. Mambo ya kijinga mimi hayanihusu.
Nisikilize
Nisikilize. Mimi ndio mwenye nyumba. Sasa ni hivi, chagua moja. Unanilipa kodi yangu au unahama?
sana, hama
Ahame. Ahame.
Hama.
naenda wapi?
Hama.
Na hama naenda wapi?
Wewe toa vitu vyako.
Ndugu yangu
Sikiliza. Jioni nakuletea nani kalandinga hapo, nakuja unahama. Sitaki mapelesu pelesu.
tunaharibiana kwenye mapenzi.
Mwenye nyumba ahame sasa hivi.
Tunaharibiana kwenye mapenzi, unaharibu kwenye nyumba rafiki yangu.
Nye.
You.
No, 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 no.